Hii ni taarifa maalum.
Mradi huu tulioweka jiwe la msingi leo utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 513. Fedha hizi zote zimetolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jitihada hizi zimewezesha kuongeza uwezo wa mitambo ya kufua umeme iliyopo nchini na kufikia megawati 3169.3. Miundombinu ya umeme kwenye nchi yetu imeendelea kuimarika. Tumeanza kujenga njia za kusafirisha umeme, mradi wa Nyakanazi kwenda Kidahwe na kuwezesha mkoa wa Kigoma kuweza kuingia kwenye gridi ya taifa. Ni mradi ambao unakamilika hivi karibuni. Serikali imeendelea vile vile kutekeleza miradi ya kusambaza umeme vijijini, ambapo hadi kufikia ninapozungumza leo vijiji 12,278 kati ya vijiji 12,318 tayari vimekwisha kuunganishwa na umeme, na vijiji 40 vilivyosalia vyote vitaunganishwa na umeme itakapofika mwishoni mwa mwezi huu Disemba.
Tanzania inategemewa kwa mambo makubwa mawili. Moja, kwa miradi ya uzalishaji wa umeme ambayo inaendelea katika taifa letu, lakini pili, kwa miradi ya usafirishaji wa umeme ambayo pia inafanyika, ambayo pia nchi zetu majirani wanatambua miradi hiyo. Tumefanikiwa kuunga laini ya upande wa Kenya Isinya kuja Lemuguru kwa ajili ya kuanza majaribio.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuipa uzito sekta ya nishati. Tukiangalia tunapoanza kuanzia Dar es Salaam kama jiji la kibiashara, ukitoka unakuja Pwani ni sehemu ya viwanda, lakini lile eneo la viwanda likishakuwa na viwanda vya kutosha kwenye uchumi wetu, kwa maana ya balance of trade, tunasababisha sasa uzalishaji wa bidhaa zetu unakuwa na bei ya chini.
Mradi huu unagharimiwa 100% na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kukamilika kwa mradi huu kutaleta mageuzi makubwa ya kiuchumi na ya kijamii katika mikoa ya kanda ya kati, magharibi, ziwa, nyanda za juu kusini na kaskazini mwa Tanzania, na hivyo kuboresha viwango vya maisha kwa wananchi.
TANESCO tunayaangaza maisha yako.